Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Nina wasalimuni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana ndugu yangu, tuendelee kujifunza kwa pamoja somo hili, tuendelee kuangalia kwa pamoja mada hii inayosema kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa tumefika sehemu ya 37 ya somo letu. Kwa hiyo karibu sana tuweze kujifunza kwa pamoja. Kabla hatujaona kipengele ambacho tutakwenda kujifunza katika siku ya leo, niweze kukualika tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu tupendaye sana, tunakushukuru sana kwa wema wako wote, baraka zako zisizokoma katika maisha yetu. Asante kwa ukarimu wako na kwa jinsi ulivyoweza kutupa nafasi hii ya kuja kujifunza neno lako. Baba, tunanyenyekea miguuni pako, tunanyenyekea mbele zako, tukihitaji uongozi kamili. Tupe Roho Mtakatifu ili akapate kutuongoza tunapokwenda kujifunza. Mwezeshe mtazamaji na mfuatiliaji aweze kuielewa mada hii, nami Bwana ninakusihi uweze kuniongoza kupitia Roho yako Mtakatifu, ili nisinene mimi, bali wewe unene ndani yangu. Mimi nikawe chombo tu, nikawe kama mfereji wa kupitishia baraka zako. Asante kwa wema wako wote, kwa sababu unasikia maombi yetu. Hivyo tunaomba haya machache tukiamini katika uwezo wako na katika nguvu zako, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika kuendelea kujifunza kwa pamoja mada hii na somo hili lisemalo kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa tumefika sehemu ya 37 ya somo letu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kinasema tatizo la kukosa Roho Mtakatifu Kwa mtu husababisha nini? Tatizo la kukosa Roho Mtakatifu kwa mtu husababisha nini? Hapa tutakwenda kujifunza katika siku ya leo, pale mtu anapokosa Roho Mtakatifu, anakuwa ni mtu wa namna gani, na tatizo hili la kukosa Roho Mtakatifu linasababisha nini? Kwa hiyo rafiki zangu, ninawakaribisheni. Ninachokuomba uweze kushika Biblia yako, uwe karibu na Biblia yako ili tuweze kwenda kwa pamoja katika mada hii na katika kipengele hiki ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Kwa hiyo nikusii uweze kushika Biblia yako ili tuweze kwenda kwa pamoja katika mada hii ambayo tunakwenda kuiangalia katika siku ya leo. Tunachokwenda kujifunza ni tatizo la kukosa Roho Mtakatifu kwa mtu husababisha nini? Tatizo la kukosa Roho Mtakatifu kwa mtu husababisha nini? Hapa sasa tutakwenda nitataja hapa mambo matatu ambayo tutakwenda kuyaangalia kama matokeo ya mtu kukosa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, mtu akikosa Roho Mtakatifu anakuwa mtu wa mwilini, yaani anakuwa ni mtu mwenye tabia ya mwilini. Kwa kukosa Roho Mtakatifu kunampelekea mtu anakuwa ni mtu wa tabia ya mwilini, ama tunaweza tukasema kwamba mshiriki wa kanisa aliyekosa Roho Mtakatifu anakuwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Lakini jambo jingine, mtu anakuwa mpumbavu. Mtu anakuwa mpumbavu anapokosa Roho Mtakatifu, mtu anakuwa mpumbavu. Lakini jambo jingine, mtu anapokosa Roho Mtakatifu anakuwa vuguvugu, anakuwa vuguvugu. Hasa jambo hili ama sababu hizi hasa ninaongelea kuhusu washiriki wa kanisa, wale tunaodai tunashiriki katika kanisa la Mungu ama tuko kwenye imani. Basi matokeo ya kukosa Roho Mtakatifu ni haya kama nilivyoweza kuyaorozesha. Basi sasa tukapate kuliangalia jambo moja baada ya jingine. Jambo la kwanza, mshiriki wa kanisa aliyekosa Roho Mtakatifu anakuwa ni mtu wa mwilini, mtu wa tabia ya mwilini, mtu wa tabia ya mwilini. Basi sasa tukasome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndiyo hapo tunaona kwamba katika kanisa katika washiriki wa kanisa kuna aina mbili ya washiriki wa kanisa. Kuna washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni, kuna washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Yaani kuna mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, yani wa kimwili, na kuna mshiriki wa kanisa wa tabia ya kiroho, yani wa rohoni. Sasa tukasome hapo katika fungu hili ndiyo linatueleza makundi haya. Ambapo sasa katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 tusome mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini. Kwa maana kama na watoto wachanga katika Kristo, na aliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenda kwa jinsi ya kibinadamu? Kwa hiyo sasa hapa Paulo anaonekana kabisa anaongea na washiriki wa kanisa huko Korinto. Sasa Paulo kama anavyoweza kuongea na sisi leo, maana neno la Mungu lina manufaa pia kwetu leo. Sasa Hapa tunaona kwamba Paulo anaonyesha ndani ya washiriki kuna makundi mawili ya washiriki. Kuna watu wa tabia ya mwilini na kuna watu wa tabia ya rohoni. Sasa Paulo hapa anaongea na kundi hili la watu wa tabia ya mwilini, na anawaambia anaongea nao kwa sababu wao sio watu wa tabia ya rohoni, na anawaambia kwamba bado hata hawajakiweza chakula kigumu, kwa hiyo anawapa chakula kilaini, na anaeleza kwamba wao ni watu wa tabia ya mwilini kwa sababu bado wana fitina, bado wana magomvi na bado wanatenda kwa jinsi ya kibinadamu. Na sasa hapa tunapata makundi mawili. Kundi la kwanza katika washiriki wa kanisa ni washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni. Sasa na kundi la pili ni hili, ni washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Sasa washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni, hawa ni washiriki wa kanisa wa kiroho. Kwa nini wanaitwa wa tabia ya rohoni? Hawa ni washiriki wa kanisa ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, ambao maisha yao yanaongozwa na nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu utokao juu, ambao ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa ndio wanaitwa washiriki wa kanisa wa kiroho. Maana kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wake wa 14 fungu la kukalili, neno la Mungu linasema, kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wanaitwa watu wa rohoni au watu wenye tabia za rohoni, yaani ni watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kuna hili kundi la pili wanaitwa watu wa tabia ya mwilini. Sasa kwa nini hawa wanaitwa watu wa tabia ya mwilini? Watu wa tabia ya mwilini ni watu ambao wanaongozwa na nguvu za mwili, ama washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ni washiriki wa kanisa ambao wanaongozwa na nguvu ya kimwili, wanajaribu kuishi maisha ya imani lakini kwa kutumia nguvu ya kawaida ya kibinadamu ambayo inatokana na mwili. Kwa hiyo wanamfuata Mungu kwa kujitahidi kwao, kwa matendo yao ya nje, pasipo msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa wanaitwa washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Sasa hawa ni kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moja ya tatizo la kukosa Roho Mtakatifu ni hili, unakuwa ni mtu wa tabia ya mwilini. Unaweza ukajionyesha mbele za watu kana kwamba wewe ni Mkristo wa kweli, lakini bado hautakuwa na uwezo wowote wa kushinda majaribu, hasa dhambi ambazo ziko ndani ya nafsi kama kiburi na mambo mengine, tamaa na vitu vingine, hutaweza kuvishinda kwa sababu hauwezi ukaishi maisha ya kiimani bila kuwa na nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu huwezi kutembea sawa sawa kama Mungu atakavyo. Na sasa ili kundi la watu wa tabia ya mwilini ni watu wenye tabia ya mwilini ambao wanajaribu kukamilishwa kwa njia ya kimwili. Na wengi wa washiriki katika kanisa leo ni washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, bado hawajaongozwa, hawajajiweka katika mahali ambapo wanairuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ipate kuyaongoza maisha yao. Badala yake wanataka wakamilishe wokovu wao kwa nguvu zao, na hiyo ni ujinga wa somo la mpango wa ukombozi, ni kutokuelewa vile mwanadamu alivyoanguka katika asili yake, jinsi ambavyo ndani yake hana wema wowote unaoweza kumfanikisha kutenda mema. Badala yake Mungu anampatia uwezo ambao ni Roho Mtakatifu ili atembee katika njia inayotakiwa. Kwa hiyo kuwa mjinga wa somo la mpango wa ukombozi ndiko kunapelekea hali hii.
Ndiko kunapelekea hali hii. Hebu sasa tukasome kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 3 mstari wake ni wa 3. Basi tukasome rafiki, kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 3, tukasome kwa pamoja. Wagalatia sura ya 3 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Badala ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Badala ya kuanza katika roho, mnataka sasa kukamilishwa katika mwili. Ni ujinga. Biblia inasema kuanza katika kutaka kukamilishwa katika mwili. Hapa ni kutumia nguvu ya kimwili kutaka kukamilishwa, kutaka kuokolewa. Ndugu zangu, hilo jambo haliwezekani na ni ujinga, na badala yake tunatakiwa kuanza katika roho. Jambo la kwanza kabisa tunalotakiwa kuanza nalo ni kujiweka katika namna ambapo kwamba Roho Mtakatifu ataongoza maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuanza na Roho, tunatakiwa kuanza na Roho na tusitafute namna ya kukamilishwa katika mwili. Sasa hawa wanaoanza na Roho na wanaoendelea na Roho, yani Roho Mtakatifu akiendelea kuyaongoza maisha yao, wanaitwa washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni, au mtu ambaye anaongozwa na Roho anaitwa mtu wa rohoni, mtu mwenye tabia ya rohoni. Lakini mtu anayetafuta kukamilishwa katika mwili lakini hairuhusu nguvu kuu ya Mungu itende kazi katika maisha yake, huyo anaitwa mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kwa rafiki yangu, pale unapokosa Roho Mtakatifu utatafuta kukamilishwa katika mwili, kwa sababu ndani yako hautakuwa na nguvu ya mbingu, nguvu ya Mungu ikiongoza na kusukuma maisha yako katika usahihi. Hautakuwa nayo hiyo nguvu, na utakuwa bado uko katika matendo ya mwilini, matendo ya mwilini. Maana ili tuweze kuyashinda matendo ya mwili na tamaa zake ni mpaka tuweze kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa tukasome katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 tuweze kuona kwamba wakati unapokosa Roho Mtakatifu ni lazima tu utatenda matendo ya mwilini, utakuwa na matendo ya mwilini. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 tusome kuanzia mstari wake wa 16 twende hadi mstari wa 21. Wagalatia sura ya 5 mstari wake ni wa 6 twende mpaka mstari wake ni wa 21. Neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa ya mwili. Fungu la 16 la Wagalatia 5 anasema twende kwa Roho, na endapo tukienda kwa Roho kamwe hatutaweza kuzitimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo tukienda kwa Roho, maandiko yanasema kamwe hatutaweza kuzitimiza tamaa za mwili. Anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo wale ambao wanaenenda kwa Roho, maana yake ni nini? Wanaruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yao, hao kamwe hawataweza kuzitimiza tamaa za mwili. Watazishinda tamaa za mwilini, ambazo tamaa za mwili ambazo atazitaja. Anasema kwa sababu mwili utamani kushindana na roho na roho kushindana na mwili, maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Tatizo liko hapa. Kwa nini unashindwa kufanya mambo matakatifu unayoyataka? Ni kwa sababu ndani yako, kwenye mwili wako, kuna nguvu ya dhambi. Sasa ile nguvu ya dhambi kama hautaweza kuitambua, na ni nguvu ambayo ina nguvu kuliko wewe, na ukajaribu kuishi maisha matakatifu na nguvu hiyo ikiwa ndani yako, utashindwa. Badala yake unatakiwa kupata Roho Mtakatifu na usikilize uongozi wake. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inakuja kuvunja tamaa za kimwili na kukuongoza kuishi maisha matakatifu. Nguvu ya Roho ndio itakayoweza kukuongoza uweze kuishi maisha matakatifu. Sasa maandiko yanaendelea kusema, Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Maandiko yanasema mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kuwa chini ya sheria maana yake ni kuwa chini ya hukumu ya sheria, ni kuwa chini ya hukumu ya sheria, kwamba sheria inawataka wale wote wanaoivunja wafe, maana yake wahukumiwe kifo. Ndiyo Biblia inatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kuwa chini ya sheria ni kuwa chini ya kuhukumiwa na sheria kama mkosaji. Na maandiko yanasema tukiongozwa na Roho hatutakuwa chini ya sheria, hatutashtakiwa tena na sheria kama wakosaji. Badala yake tutakuwa watii wa sheria. Ndiyo anasema kwamba lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Sasa matendo ya mwili ni haya. Matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Amejaribu kutaja hapa matendo 15 na akataja kuna mengine zaidi, na sasa tuweze kuyasoma. Matendo ya mwili ndiyo haya: 1, uasherati; 2, uchafu; 3, ufisadi; 4, ibada ya sanamu; 5, uchawi; 6, uadui; 7, ugomvi; 8, wivu; 9, hasira; 10, fitina; 11, faraka; 12, husuda; 13, 12 uzushi; 13, husuda; 14, ulevi; 15, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wanaotenda matendo ya jinsi hii hawatarithi ufalme wa Mungu. Na bila Roho Mtakatifu ni lazima utaangukia katika matendo haya ya kimwili. Bila Roho Mtakatifu utakuwa mgomvi, utakuwa na wivu, utakuwa na hasira, utakuwa na uadui, utakuwa na fitina, utakuwa mlevi, utakuwa mwabudu sanamu, utakuwa mwasherati, utakuwa mlafi. Bila Roho Mtakatifu mambo hayo hauyaepuki, na mambo mengine yanayofanana na haya ambayo yako kinyume na Mungu. Kwa hiyo rafiki zangu, maandiko yanatupa ushauri, enendeni kwa Roho wala msitimize tamaa za mwili. Kwa matokeo ya kukosa Roho Mtakatifu, utakuwa na mtendaji na mtimizaji wa tamaa ya mwili. Hebu rafiki zangu, ifike mahali katika saa hii Mungu aweze kutusaidia tuweze kuona umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu ili tuache kuwa watu wa tabia ya mwilini. Na sasa pale utakapojazwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanaendelea katika hichi kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 22 hadi 26. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba utakapojazwa na Roho Mtakatifu basi au utakapokuwa na Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana kinyume kabisa na matendo ya mwili. Kinyume kabisa na matendo ya mwili. Basi sasa tusome Wagalatia 5, tuanze lile fungu la 22 twende mpaka fungu la 26. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Sasa matokeo ya Roho Mtakatifu ni haya. Matunda ya Roho Mtakatifu ni haya. Hapa ametaja matunda 9. Basi tuyasome. Lakini tunda la Roho, moja ni upendo. Tunda la Roho, mbili ni furaha. Tunda la Roho, tatu ni amani. Tunda la Roho, nne ni uvumilivu. Tunda la Roho, tano ni utu wema. Tunda la Roho, sita ni fadhili. Tunda la Roho, saba ni uaminifu. Tunda la Roho, nane ni upole. Tunda la Roho, tisa ni kiasi. Na mambo yanayo na juu ya mambo hayo hakuna sheria. Yaani juu ya mambo hayo sheria haikuhukumu. Juu ya mambo hayo sheria haikuhukumu kwa lolote. Kwa hiyo upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi, hayo ni matunda pekee ya Roho Mtakatifu. Yaani ni Roho Mtakatifu kuwa katika maisha ya mtu, ndiyo matokeo ya nje yatakuwa hivyo. Kwa hiyo wale watu wa rohoni, Ni watu ambao wana matunda ya Roho. Ikiwa wewe ni mtu wa kiroho, ni mtu ambaye umejazwa na Roho Mtakatifu, basi tunategemea kuyaona matunda haya ya Roho. Kwanza utakuwa na upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu wenzako. Utakuwa na furaha ndani ya nafsi yako, utakuwa na amani ndani ya nafsi yako, utakuwa mvumilivu, utavumilia katika kila hatua na katika kila njia unayopita, utawavumilia hata watu hata pale wanapokukosea. Utakuwa na fadhili na huruma na rehema kwa watu ambao wamekukosea, na utakuwa tayari kutaka kurudiana nao na kufanya mapatano nao. Ukiwasamehe, hautakuwa na roho ya kinyongo kutaka kuwalipizia watu visasi na kutaka kuwaombea wengine mabaya. Lakini pia utakuwa ni mpole, upole ule wa Yesu ambao Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Utakuwa ni mpole kama Yesu. Lakini pia utakuwa na kiasi, utakuwa na kiasi katika kula, utakuwa na kiasi katika kunywa, utakuwa na kiasi katika uvaaji. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwa katika maisha yako. Lakini pale unapokosa Roho Mtakatifu utakuwa mtu wa mwilini. Utakuwa mtu wa mwilini, yani mtu mwenye tabia ya mwilini. Utakuwa ni mtu mwenye tabia ya mwilini. Sasa watu ambao wameshinda mwili pamoja na tamaa zake ni wale tu walio wa Kristo, waliojikabidhisha kwa Yesu kikamilifu, ili Yesu Kristo awapatie nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Naweza nikasoma kwenye Wagalatia 5 hizi aya mbili ili tuendelee kuliona hili. Wagalatia sura ya 5, nisome ule mstari wa 16 na nisome ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema kwamba, nisome na ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema kwamba, na mstari wa 24. Neno la Mungu linasema kwamba, Wagalatia 5:16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo Wakristo wameusurubisha mwili pamoja na tamaa zake na mawazo yake mabaya. Wameusurubishaje? Kama tulivyosoma, wamempokea Roho Mtakatifu. Hawa ni Wakristo wa kweli, wamempokea Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho yameonekana ndani ya maisha yao. Yaani Roho Mtakatifu ameiua nguvu ya dhambi katika maisha yao. Na maandiko yanasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Hawa wanaishi kwa Roho na wanaenenda kwa Roho. Kuishi kwa Roho maana yake ni kuwa na Roho Mtakatifu kila dakika, kila saa na kila sekunde. Hapo ndio kuishi kwa Roho. Na kuenenda kwa Roho ni kuendelea kuruhusu Roho Mtakatifu aongoze kadri anavyotaka, kadri anakotaka utende, anachotaka utende, anakotaka uende. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anaongoza mawazo, ndiye anaongoza maneno, ndiye anaongoza matendo. Ndiyo maandiko yanasema tukiishi kwa Roho tuweze kuenenda kwa Roho. Kwa rafiki zangu, moja ya tatizo la kukosa Roho Mtakatifu kwa mtu, mtu atakuwa bado ni mwenye tabia ya mwilini, hasa Wakristo wanaodai, maana si Wakristo kweli, kwamba wanamuelewa Mungu, ama tukidai tunamuelewa Mungu na bado tukawa hatujaishinda nguvu ya dhambi na tunaishi maisha ya kimwili, ni kwa sababu hatujajisalimisha kikamilifu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na bila Roho Mtakatifu huwezi ukaishinda nguvu ya dhambi, kwa sababu ndani yako mwanadamu kuna nia ya mwili, ndani yangu kuna nia ya mwili iliyo kinyume na sheria ya Mungu na mambo ya Mungu. Mwili unapendelea dhambi na uko kinyume na mambo ya Mungu. Na bila Roho Mtakatifu huwezi kuishinda hii nguvu ya kimwili. Na ukiufuata mwili, hata kufikia kwa njia ya kujitahidi kwa nguvu za kimwili, bado ni kuufuata mwili, kwa sababu ili mwili uweze ni mpaka Roho Mtakatifu awekwe katika maisha yako. Tukalisome hili katika kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 7 twende mpaka wa 14.
Warumi 8, twende pale rafiki. Kitabu kile cha Warumi, Warumi 8 mstari wa 7 twende mpaka mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Maandiko yanatuambia hapa, mwili una nia, iko na uadui juu ya Mungu na haiwezi ikazitii sheria za Mungu. Anaendelea kusema fungu la 8, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ukifuata mwili, hata ukitumia nguvu za kimwili, bado unaofuata mwili, huwezi ukampendeza Mungu. Fungu la 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Kwa ambaye haufuati mwili ni mmoja tu, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, au ambao hawaufuati mwili ni wale ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Kwa suluhisho la kuishinda nguvu ya mwili ni moja, ni Roho wa Mungu kukaa ndani yako. Anaendelea kusema, lakini mtu awaye yote asipokuwa wake huyo, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa mtu yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu, huyo si Mkristo. Kwa sababu gani? Ni lazima atatenda tu kwa nguvu ya kimwili, ni lazima tu atazitimiza tamaa za kimwili, ni lazima tu atatenda mapenzi na matakwa ya yule mwovu Shetani. Rafiki yangu, neno la Mungu hapa linasema kwenye Warumi 8 mstari wa 9, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu ndipo hatutaufuata mwili. Hakuna namna nyingine rafiki. Kwa hiyo kukosa Roho Mtakatifu ni kufuata mwili. Ukikosa Roho Mtakatifu, ndugu yangu unayenisikiliza, bado utaufuata mwili, utakuwa ni mtu wa kufuata mwili. Na ndiyo tunasema kwamba tatizo la kukosa Roho Mtakatifu, utakuwa ni mtu wa mwilini, utakuwa ni mtu wa tabia ya mwilini. Japo utaonekana upo katika imani na wengine, lakini kimsingi wewe hautakuwa na nguvu yoyote ndani yako ya kuushinda mwili, na utaendelea tu kuyatenda mapenzi na matakwa ya yule mwovu. Na maandiko yanasema kwenye hii Warumi 9 sehemu yake ya pili ya kumalizia fungu, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa mtu yeyote ambaye amekosa Roho wa Kristo, huyo si Mkristo. Huyo si Mkristo. Na Kristo hamuhesabu mtu yeyote ambaye ana roho wake kwamba ni Mkristo, kwa sababu lazima atatenda tu mapenzi ya shetani, hatatenda mapenzi yake. Maandiko yanaendelea kusema katika Warumi 8:10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, na roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. Kwa Kristo atakapokuwa ndani yako, mwili wako ndio utakufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ni mpaka Kristo aweze kuwa ndani yako ndipo mwili wako utakufa kwa sababu ya dhambi. Na Kristo anakuwa ndani yako, anakuwa ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Hiyo utaisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13, kwamba Kristo anakuwa ndani yako, anakuwa ndani yetu, ama si tunakuwa ndani ya Kristo na Kristo anakuwa ndani yetu pale tu ambapo Roho Mtakatifu tumepokea kutoka kwa Kristo, au pale tunaposhiriki Roho Mtakatifu na Kristo. Kwa hiyo hiyo ndiyo siri ya kushinda dhambi, ni Kristo kuwa ndani yako. Kwa lugha rahisi, ni Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Hiyo ndiyo namna ya kuushinda mwili peke yake. Kwa hiyo wale wote ambao hawana Roho Mtakatifu ndani yao hawawezi wakaushinda mwili. Maandiko yanaendelea kusema Warumi 8 mstari wake ni wa 11, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua katika lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu. Kwa hiyo miili yetu kumbe inauishwa, yani inakombolewa, inaponywa, inapewa uhai kupitia Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwamba Mungu anaiuisha, yani anairejeshea tena miili uzima Kupitia Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Kwa bila Roho Mtakatifu huwezi ukapata uzima wa milele. Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndiyo chanzo cha uzima wa milele. Warumi 8 mstari wa 12 anasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa hiyo Biblia hapa inasema matendo ya mwili tunayafisha kwa Roho. Yaani matendo ya mwili tunayaua kwa Roho. Kwa hiyo kupitia Roho ndipo ambapo utaweza kuyaua matendo ya mwili. Kwa hiyo matendo ya mwili tunayaua kwa Roho. Yaani wakati unapokuwa una Roho, hapo ndipo utaweza kuyaua matendo ya mwili. Kwa hiyo maandiko yanatueleza tukiafisha matendo ya mwili tutaishi. Fungu lake la 14 ndipo anamaliza kwa kusema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, suluhisho hapa ni kupata Roho Mtakatifu. Pale ambapo utakosa Roho Mtakatifu, hutaweza kuushinda mwili. Hata kama ukitumia nguvu yako ya jitihada ya kibinadamu, utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi. Ni mpaka upate Roho Mtakatifu ndiyo tiba pekee ya kukutoa katika maisha ya dhambi na kukupeleka katika maisha nyoofu yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hatutakiwi kuifuata nguvu ya mwili, badala yake tunatakiwa kuifuata nguvu ya Roho. Yaani tusitumie nguvu ya mwili, badala yake tutumie nguvu ya Roho. Ni hasara rafiki kutumia nguvu ya mwili, mwisho wa siku utaishia kupotea milele. Lakini ni faida zaidi kutumia Roho, kutumia nguvu ya Roho, maana mwisho wake itakuwa ni uzima wa milele. Jambo hili liweze kuwa onyo kwangu na kwako. Tusome kitabu kile cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7 na wa 8. Tukasome kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Wagalatia 6 mstari wake wa 7 na mstari wake wa 8. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa yule ambaye anapanda katika mwili, anaufuata mwili, anatumia nguvu za kimwili, atavuna uharibifu. Lakini yule ambaye anapanda katika Roho, yani anamfuata Roho Mtakatifu ayaongoze katika maisha yake, atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo matokeo ya kuiruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi katika maisha yangu na katika maisha yako, mwisho wake ni uzima wa milele. Matokeo ya kufuata mwili au kutumia nguvu ya mwili, iwe hata kwamba kuishi maisha matakatifu kwa kutumia nguvu ya mwili, mwisho wake ni uharibifu, mauti ya milele. Maana hata ukitumia nguvu ya kimwili, ndani yako kuna nguvu kubwa ya dhambi ambayo huwezi kuishinda kwa nguvu ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza ni hili: mtu anapokosa Roho Mtakatifu anakuwa ni mtu wa mwilini, anakuwa ni mtu mwenye tabia ya mwilini. Yaani anakuwa ni mtu ambaye atatimiza tu mapenzi ya mwili. Atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na tamaa za mwili, hatakosa kuwa na hasira, hatakosa kuwa na mambo mengine ambayo ni kinyume na Mungu: hasira, ugomvi, wivu, ulafi, ulevi, uasherati. Mambo kama hayo yataonekana katika maisha yake. Hataweza kuwa mtii wa kanuni za Mungu. Lakini jambo jingine la pili tukaliongelee kama tatizo la kukosa Roho Mtakatifu, mtu anakuwa mpumbavu. Mtu anakuwa mpumbavu. Mtu anakuwa mpumbavu kwa kukosa Roho Mtakatifu. Katika maandiko matakatifu Kuna mfano wa wanawali 10. Kuna wanawali watano waliokuwa wenye busara na kuna wanawali watano waliokuwa wapumbavu. Wale ambao ni wanawali wenye busara walichukua taa wakachukua na mafuta. Lakini wale ambao ni wanawali wapumbavu walichukua taa lakini hawakuchukua akiba ya kutosha ya mafuta. Na hawa walikuwa wasubirie harusi ambayo ilikuwa ifanyike usiku, lakini walilala. Muda walipokuja kuamshwa, wote waliamka na wakawasha taa zao. Lakini wale wanawali ambao walikuwa ni wapumbavu walipowasha taa zao, kwa sababu hawakuwa na mafuta ya kutosha, taa zao zilizimika. Lakini wale wanawali waliokuwa wenye busara walipowasha taa zao, kwa sababu walikuwa na akiba ya mafuta, basi taa zao ziliendelea kuwaka. Mwisho hao wapumbavu wakawaambia hao wenye busara, mtupatie kiasi cha mafuta ili tuendelee kuziwasha taa zetu. Hawa wanawali wenye busara wakawaambia hawa wanawali wapumbavu, sisi hatuwezi kuwapatia mafuta kwa sababu hayatutoshi sisi peke yetu. Na hicho kisa utakipata kwenye Mathayo 25. Taenda usome hapo rafiki. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Hapo kinawakilishwa kisa hichi cha wanawali wenye busara pamoja na wanawali wapumbavu. Sasa maandiko hapa yanaonyesha wazi kwamba hawa wanawali wote watano waliokuwa na busara na watano waliokuwa na wapumbavu, wote walikuwa na taa. Walikuwa na taa. Lakini tofauti pekee ambayo iliweza kuwatofautisha, wengine walichukua mafuta ya kutosha kwa ajili ya taa zao, wengine walichukua mafuta kidogo. Taa ni nini? Taa ni neno la Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119 mstari wake ni wa 105. Zaburi ya 119 mstari wake ni wa 115. Neno la Mungu linasema ni wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa, ni taa. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa ambayo inatumulikia giza lililopo la ulimwengu huu lililosababishwa na shetani na yule mwovu, giza la kuipofusha tabia ya Mungu na kutokumwelewa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa. Lakini mafuta ni nini? Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tofauti pekee ambayo ilikuwepo kati ya wanawali wale watano wenye busara na hawa wanawali watano wapumbavu, tofauti pekee ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Hawa wanawali watano wenye busara walikuwa na kiasi cha kutosha cha Roho Mtakatifu, lakini hawa wanawali watano wapumbavu hawakuwa na kiasi cha kutosha cha Roho Mtakatifu. Na sasa hebu tuweze kusoma mafungu haya kuweza kuonyesha jambo hili kwamba liko wazi. Taa, mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Tukasome katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wake ni wa 20 na mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 20 na tusome pia mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Mstari wa 27. Nanyi mafuta yale Mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari ya mambo yote, nanyi tena ni kweli, wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Maandiko hapa yanasema kwamba tumepakwa mafuta na yeye, tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, hivyo tunakuwa tuna ujuzi na ufahamu. Na maandiko yanasema kwamba mafuta hayo tuliyoyapata kwake yanakaa ndani yetu. Kwa maandiko yanasema mafuta, kuna mafuta yanayokaa ndani ya mtu, na hayo mafuta yanafundisha, na hayo mafuta yanafundisha na yanaufundisha ukweli. Na maandiko yanatuasa kwamba jinsi mafuta hayo yanavyotufundisha, tunatakiwa tukae ndani yake, maana huo ndio ukweli, maana huo ndio ukweli. Sasa mafuta haya ambayo yanakaa ndani yetu na yanayofundisha ukweli, yanayotufundisha na kutushuhudia ukweli, mafuta haya ni nini? Mafuta haya ni Roho Mtakatifu, maana anayekaa ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Utasoma katika kitabu kile cha Timotheo, Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 14. Timotheo, tukasome katika kitabu hichi cha Timotheo, Timotheo wa pili 1, ni Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 14. Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu, kwa ambaye anakaa ndani ya mtu kama mafuta yanayofundisha ni Roho Mtakatifu. Na hata hivyo Biblia iko wazi, ambaye anashuhudia ndani ya mtu ni Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa Roho ndiye anayeshuhudia ndani, na yeye ndiye kweli. Kwa rafiki zangu, mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu akikosa Roho Mtakatifu na akiwa ni mshiriki wa kanisa, basi huyo anakuwa ni mpumbavu, anakuwa ni mwanamwali mpumbavu, mwanamwali mpumbavu. Rafiki yangu, usiwe miongoni mwa wale wanawali watano wapumbavu. Badala yake uweze kuwa miongoni mwa wanawali watano wenye busara. Mungu aweze kukusaidia rafiki, na hiyo ili uweze kuwa mwanamwali mwenye busara, unahitajika kuwa na kiwango cha kutosha cha Roho Mtakatifu. Unatakiwa kuwa na akiba ya kutosha ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo tunajifunza somo hili kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu ili usiwe mshiriki wa kanisa ambaye ni mwanamwali mpumbavu, ambaye aliichukua Biblia lakini hakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini rafiki zangu, tunatakiwa kuwa na Biblia ili Biblia iendelee kuwaka na kuwa nuru kwa watu wengine. Maana tunaposoma hili Biblia, sisi wenyewe tunatakiwa kuwa Biblia. Maana yake ni kwamba tunatakiwa kuangaza kwa watu wengine, na hili linafanyika kwa Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, na hivyo taa zetu zitakuwa zinawaka, na hivyo tutakuwa nuru kama Yesu asemavyo katika kitabu kile cha Mathayo 5 mstari wa 16, mstari wa 14 na mstari wa 16, ninyi ni nuru ya ulimwengu, hivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba wa mbinguni. Kwa hiyo rafiki yangu, ukikosa Roho Mtakatifu unakuwa mwanamwali mpumbavu, unakuwa mwanamwali mpumbavu, ama kwa lugha nyingine unakuwa mpumbavu. Lakini tuone jambo jingine, ukikosa Roho Mtakatifu unakuwa vuguvugu. Yaani mshiriki wa kanisa ambaye hana Roho Mtakatifu ni vuguvugu. Tunaweza tukalitazama hilo katika ule ujumbe kwa kanisa la Laodikia, ujumbe katika kipindi cha saba cha kanisa, ujumbe wa Yesu mwenyewe kwa kanisa katika kipindi cha saba.
Ambao unapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wake ni wa 14 kwenda mstari wake wa 22. Hapo ndipo tunapata makundi matatu ya watu. Kuna kundi la watu baridi, kuna kundi la watu moto na kuna kundi la watu vuguvugu. Kundi la watu baridi ni kundi la watu ambao wako kwa shetani kabisa, hawana mahusiano kabisa na Mungu, wako duniani, wamejitoa kikamilifu kwa shetani ama wanatumika kwa shetani kabisa. Kundi la pili ni kundi la watu moto. Hili ni kundi ambalo wamejitoa 100% kwa Mungu. Ni kundi ambalo wanaongozwa na Mungu, wana mahusiano ya dhati na ya kina na Mungu. Lakini kundi la tatu ni watu vuguvugu. Hawa watu vuguvugu ni watu ambao wamegawanyika katika upendo, wamegawanyika katika upendo wao. Upendo baadhi uko kwa Mungu na upendo baadhi uko kwa shetani. Maana yake ni watu wanaomfuata Mungu na wanamfuata shetani. Wanaitaka dunia na wanaitaka mbingu. Wanamtaka Mungu na wanamtaka shetani. Kwa kiasi fulani wako kwa shetani na kwa kiasi fulani wanajitahidi kuwa kwa Mungu. Japo hilo jambo haliwezekani, kama vile isivyowezekana kubeba mimba nusu. Haiwezekani kuwa katika pande zote, upande wa Mungu na upande wa shetani, kama vile mwanamke asivyoweza kuwa na mimba nusu na akazaa. Inabidi uwe na mimba kamili. Maana yake ni kwamba yapo makundi matatu ya watu. Kuna kundi la watu baridi, hawa wako ulimwenguni. Kuna kundi la watu moto na kuna kundi la watu vuguvugu. Sasa ndani ya kanisa yanakuwemo makundi mawili. Kuna aina mbili ya washiriki. Kuna washiriki ambao ni moto na kuna washiriki ambao ni vuguvugu. Sasa tukasome ule ujumbe, na sababu ambayo inasababisha makundi haya yote inategemeana na mahusiano ya mtu na Roho Mtakatifu. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu na anayeongozwa na Roho Mtakatifu ni mtu moto, na mtu ambaye amekosa Roho Mtakatifu ni mtu baridi au mtu vuguvugu. Mtu baridi hana kabisa Roho Mtakatifu. Mtu vuguvugu amejitoa kidogo, anaufungua mlango kidogo kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani. Kwa hiyo kukosa Roho Mtakatifu, hasa kwa watu ambao tunadai tuko katika kanisa, inakufanya uweze kuwa mtu vuguvugu. Kasome sasa ujumbe huo katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wake ni wa 14 kwenda mstari wake ni wa 22. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingelikuwa heri kama ungelikuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe haujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi we na bidii ukatubu. Tazama, nasimama malangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo anawakilisha ujumbe, na katika ujumbe huu wa Yesu kwa kanisa la Laodikia, kipindi cha saba cha kanisa, Yesu anaonyesha kwamba miongoni mwa washiriki wengi leo katika kipindi cha saba cha kanisa ni vuguvugu.
Ni Laodikia. Tunaweza tukaona hasa kwenye ule mstari wa 15 na 16. Yesu anatushuhudia leo ya kwamba anajua matendo yetu, ya kwamba ya kuwa hatuko baridi wala hatuko moto, bali ni vuguvugu. Na anasema tukiendelea na hali ya uvuguvugu, Yesu anasema atatutapika tutoke katika kinywa chake. Kwa hiyo Yesu anaonyesha sehemu kubwa kabisa ya kanisa leo, ya wale wanaodai ni washiriki leo, lakini wakiwa hawajatakaswa katika ukweli, ni vuguvugu. Ni vuguvugu. Hawajafanya uamuzi kabisa wa kumfuata Mungu kikamilifu. Kwa hiyo ni vuguvugu. Na sababu ya kuwa vuguvugu ni nini? Kwenye ule mstari wa 20 ndipo tunapata jibu. Tazama, nasimama malangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba endapo mtu akisikia wito wake akafungua mlango ataingia kwake. Hii ina maana gani? Yesu yuko nje. Yaani maana yake huyu vuguvugu Laodikia hana Yesu ndani, na Yesu leo anasimama anagonga. Agongi kwa watu wote, anagonga kwa mmoja mmoja. Maana wokovu leo na wokovu ni jambo binafsi. Maana leo kwa sehemu kubwa hasa viongozi wa kanisa wanashirikiana kuchukua makufuri na makomeo kumfungia Yesu nje. Na rafiki yangu leo, ili uweze kupona ni kumwelewa Yesu binafsi, ni kuwa na uelewa wa Yesu kama mwokozi wako binafsi na kumtegemea kama mwokozi wako binafsi. Kwa hiyo sababu ya kuwa katika hali ya uvuguvugu ni kwa sababu ya kutokuwa na Yesu ndani. Ni kwa sababu ya kutokuwa na Yesu ndani. Hii ndiyo sababu ambayo inasababisha hali ya uvuguvugu. Na kuwa na Yesu ndani maana yake ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Maana Yesu Kristo anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake kupitia Roho ambaye anatupatia. Hii tunaisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 13 ambao unasema, katika hili tutafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Katika hili tutafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo Yesu Kristo ametushirikisha Roho wake, anatupatia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo anagonga kupitia Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yako. Sasa washiriki wa kanisa leo watakaokosa Roho Mtakatifu watakuwa ni vuguvugu, ama wao ni vuguvugu. Sasa naomba nisome nukuu zifuatazo. Na leo kanisa liko kwenye hali hii ya Laodikia. Naomba nisome nukuu hizi zifuatazo kutoka kwa mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White katika kitabu kinaitwa Notebook Leaflets Volume 1 ukurasa wa 99 ambayo iliandikwa mwaka 1898. Notebook Leaflets Volume 1 anasema kwamba kanisa liko katika hali ya Ulaodikia, uwepo wa Mungu haupo kati yake. Kanisa lipo katika hali ya Ulaodikia, uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Kwa sehemu kubwa, hasa wale tunaodai ni Waadventista wa Sabato, anatuandikia wazi nabii kwamba tokea huo mwaka wa 1898 na tena ni nyuma kidogo, kanisa limekuwa katika hali ya Ulaodikia na uwepo wa Mungu haupo katikati yake. Uwepo wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya waumini. Kwa leo Roho Mtakatifu hayuko ndani ya wengi na anagonga, anahitaji aingie ndani. Kristo anagonga kupitia Roho yake Mtakatifu. Nisome nukuu nyingine. Nukuu hii inatoka kwenye Review and Herald ya Agasti 19 mwaka 1890. Anasema hali ya kanisa iliyowakilishwa, hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia huzungumzwa kama hali ya Laodikia. Hapa mjumbe wa Mungu anasema mwanamwali mpumbavu ndio Laodikia. Yaani Laodikia ni mwanamwali mpumbavu. Kwa hiyo wanawali watano wale wapumbavu ndio Laodikia. Sasa Laodikia ni Wakristo waliojitoa nusunusu na ni wabaya kuliko wasioamini. Hii hali ya kujitoa nusunusu ni hali mbaya kabisa hata kuliko wasioamini.
Sasa naomba niweze kusoma nukuu hii ambayo inatoka kwenye barua ya 44 ya mwaka 1903. Pia utaweza kuipata kwenye SDA Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wa 963 ambayo inafafanua fungu hili la Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi wa 16 kuhusu hali hii ya uvuguvugu. Mjumbe wa Mungu anasema Kristo anasema Wakristo waliojitoa nusunusu ni wabaya kuliko wasioamini. Wakristo waliojitoa nusunusu ni wabaya kuliko wasioamini. Kwa maneno yao ya uongo na kujitoa kwao huongoza wengi katika upotevu. Asiyeamini huonyesha makosa yake. Wakristo vuguvugu hudanganya pande zote. Yeye si mwema kidunia wala si Mkristo mwema. Shetani humtumia kufanya kazi kuliko mtu yeyote anavyoweza kufanya. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu hapa anasema kwamba Wakristo nusunusu vuguvugu ni kundi hatari sana kuliko makundi mengine. Bora watu baridi na bora watu moto. Watu baridi wako ulimwenguni, wameonyesha rangi zao. Watu moto wako kwa Mungu, wameonyesha rangi zao. Ila huyu vuguvugu anadanganya makundi yote mawili, anadanganya ulimwengu na anajaribu kuwadanganya, anadanganya hawa wa ulimwengu na anawadanganya hawa watu wa Mungu. Akienda kwa watu wa Mungu anajionyesha kama mtu wa Mungu, na akienda kwa watu wa ulimwengu, watu wa ulimwengu wanajua ni mwenzake. Sasa kwa sababu shetani naye ana tabia hii ya kubadilika badilika, ili kundi la watu ambao ni Laodikia ni kundi ambalo shetani atalitumia katika namna ambayo ni ya ufanisi kuliko kundi jingine. Maana yake ni nini? Washiriki wa kanisa ambao hawana Roho Mtakatifu, hawajamfungulia Yesu aingie ndani, ndiyo mawakala wakubwa kabisa wa shetani. Kwa rafiki zangu, katika siku ya leo tumeweza kuona jambo hili. Tatizo la mtu kukosa Roho Mtakatifu, moja, anakuwa ni mtu wa tabia ya mwilini, anakuwa ni mtu ambaye ana matendo ya kimwili, mtu ambaye anaufuata mwili na mtu ambaye tamaa za mwili na matendo ya mwili anazirika kwake. Mbili, anakuwa ni mwanamwali mpumbavu. Anakuwa mwanamwali mpumbavu, yaani ndio yule mwanamwali mpumbavu ambaye Yesu anamsema kwenye mfano wa wanawali 10, watano waliokuwa na busara na watano waliokuwa wapumbavu. Hao wapumbavu walichukua Biblia lakini hawakuchukua kiasi cha kutosha cha Roho Mtakatifu. Na hawa wenye busara walichukua Biblia na walichukua kiwango cha kutosha cha Roho Mtakatifu, na hivyo walikuwa nuru, waliendelea kuwa nuru. Lakini pia utakuwa mtu vuguvugu. Kuwa mtu vuguvugu ni kuwa mtu nusu, hujajitoa kwa Mungu kikamilifu. Kwa huko unamfuata shetani na unamfuata Mungu, na unakuwa ni wakala kabisa wa shetani. Sasa ili kuweza kuepukana na haya, rafiki yangu, wito unatolewa leo kwangu na kwako kwamba tukajazwe na Roho Mtakatifu ili kusudi tuwe kinyume na haya. Tutakapojazwa na Roho Mtakatifu tutakuwa Wakristo, tutakuwa watu wa tabia ya rohoni, yaani watu tulio na Roho Mtakatifu, tuliojazwa na Roho Mtakatifu, na matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana katika maisha yetu. Matunda kama upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Matunda hayo yataonekana ndani ya maisha yetu kati tutakapoweza kujikabidhi tujazwe na Roho Mtakatifu. Lakini tutakuwa wanawali wenye busara ambao tutakuwa na taa zikiwaka saa yote pasipo kuzimika, kwa sababu tutakuwa na kiwango cha Roho Mtakatifu cha kutosha, na hivyo tutakuwa nuru kwa ulimwengu, kama Yesu asemavyo, ninyi ni nuru ya ulimwengu, matendo yenu yaangaze mbele ya watu wote wapate kuyaona. Nuru yenu iangaze mbele ya watu wote wapate kuyaona matendo yako, matendo yenu mema, wamtukuze Baba wa mbinguni. Hiyo ni Mathayo 5 mstari wa 14 na mstari wa 16. Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa hauwezi kuwa nuru ya ulimwengu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hata uweze kusoma Biblia hii, huwezi kuwa kivutio kwa watu na huwezi kuwavuta watu bila kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako ambayo ni Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye atakuongoza utende matendo mema, ambayo matendo mema ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu ambalo ni utu wema. Lakini tutakapokuwa na Roho Mtakatifu pia tutakuwa watu moto.
Hatutakuwa watu vuguvugu, tutakuwa watu moto. Na saa hii wito ni huu. Kitabu kile cha Ufunuo 3 mstari wake ni wa 20. Yesu anasema, tazama nasimama malangoni na bisha. Tazama nasimama malangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu akaufungua mlango wa moyo wake, mimi nitaingia ndani. Rafiki, huu ndio wito wa muhimu na wa msingi saa hii. Mfungulie Yesu Kristo akae ndani ya maisha yako. Mfungulie Yesu Kristo aongoze maisha yako, na Yesu Kristo atakaa ndani yako kupitia kukupatia Roho Mtakatifu. Na wakati utakapokuwa na Roho Mtakatifu utaweza kushinda kila mbinu na ila za yule mwovu shetani. Matunda ya Roho na ule Ukristo wa kweli utatokea katika maisha yako. Utakapopata Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu itakayoyabadilisha maisha yako kuwa maisha matakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu, bado ninaendelea kukupa wito unayenisikiliza kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Tunapoendelea na mada hii ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, hebu saa hii kapate usikivu katika maisha yako. Bila Roho Mtakatifu huwezi kumshinda shetani, huwezi kuzishinda dhambi, huwezi kuwa Mkristo halisi. Kwa hiyo Mungu akubariki, na ninaendelea kukuombea somo hili na masomo haya yasiwe maneno tupu ya nadharia yasiyo na maana yoyote, badala yake liwe nguvu na neno lenye uwezo wa kukubadilisha. Saa hii rafiki, shetani akashindwe kwa jina la Yesu na tukajazwe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ndilo ombi langu, ndilo tegemeo langu, na ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yetu. Usiendelee, usikose kuendelea, usikose kuendelea kusikiliza masomo haya. Bado tunaendelea na somo hili mpaka tuweze kuelewa mambo ya msingi kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuigusa mada hii juu juu tu kwamba kuna Roho Mtakatifu ni msaidizi tumepewa, lakini hatunufaiki naye. Saa hii tunahitaji tuelewe kwa kina na akili zetu zipate nguvu kwa kina juu ya mada hii ya Roho Mtakatifu. Na kama hujasikiliza masomo mengine, ni kuase uweze kusikiliza tangu somo namba 1 na usikose kuendelea kuacha kusikiliza. Mungu akubariki. Ombi ni hili, mfungulie Yesu akae ndani ya maisha yako. Nami natamani sana Yesu aje ayaongoze maisha yangu, na daima natamani sasa kumruhusu Yesu atende kazi ndani yangu kupitia kunipatia Roho Mtakatifu. Nawe pia rafiki, Mungu akuongoze na akupatie Roho Mtakatifu. Basi tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema na upendo. Asante kwa jinsi ulivyotuongoza na kutusaidia. Tumeweza kujifunza neno lako kuhusu somo hili la kujazwa Roho Mtakatifu. Tunachokuomba Baba, tusaidie, tupe nguvu ya kuweza kuelewa umuhimu wa jambo hili, na hatimaye tukawe tayari kupokea nguvu kuu hii, zawadi ya pekee hii ya kimbingu kuliko zawadi zote, nguvu pekee ya kumshinda shetani, kushinda mili yetu na tamaa zetu. Baba, tunakushukuru kwa zawadi hii sio na kifani ya Roho Mtakatifu. Tujaze kwa Roho yako Mtakatifu saa hii, na masomo haya tunapoendelea kujifunza, shetani asipate nafasi, ashindwe katika jina la Yesu. Mwezeshe mtazamaji na mfuatiliaji Baba, kapate kujazwa na Roho Mtakatifu katika saa hii. Ndiyo ombi letu kwamba utujaze kwa Roho Mtakatifu kwa saa hii. Ahadi uliyoiahidi, ahadi yako kubwa kabisa ya kutupa Roho Mtakatifu Baba, itimie katika maisha yetu. Tunashukuru kwa zawadi hii ambayo tumeipokea kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Hivyo tunaomba Bwana tunufaike nayo. Tunaomba haya machache na tukiomba uzidi kutupa nafasi tujifunze somo hili, na hata kama hatutapata nafasi sasa itoshe kwamba saa hii na muda huu na dakika hii na sekunde hii tupe Roho Mtakatifu. Tunafahamu Baba ndivyo unavyopenda sana. Hivyo tunaomba utupe Roho Mtakatifu. Tupe bidii pia ya kuomba pasipo kukoma ili tujazwe Roho Mtakatifu. Tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru ilokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.